Jamani, mimi nimeanza kwa kucheka kwa sababu kila itwayo leo namuona mwanadada Diva the Boss anazidi kumtafuta tu Diamond, yani hachoki kumchokonoa Diamond. Diva huyu ni mtangazaji wa Clouds, au sio? Ya, ni mwanadada ambaye yupo kwenye game la utangazaji kwa muda mrefu kweli kweli, kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa ni mwanadada ambaye haishi kumtafuta Diamond. Maana tunajua kabisa kwamba Diva pamoja na Diamond ni watu ambao haziivi, yani hazitokaa ziive hata siku moja. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya huu star star tu. Unamkuta mwenzake hataki, yani unamkuta ni watu wawili ambao ni mastaa, unakuta mmoja hataki kujishusha kwa mwenzake na kuonekana yupo chini. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuwa juu, na ndio maana vitu vya kutoelewana na nini vinakuwepo, au sio? Lakini kikubwa ambacho Diamond alisema ni kwamba yeye haelewani na Diva kwa sababu alimnyima kazi pale Wasafi. Diva naye anasema kwamba haelewani na Diamond kwa sababu Diamond alimuonea gere Diva kumshabikia Alikiba, au sio? Kwamba Diamond alihitaji tu Diva endelee kumshabikia yeye peke yake pasipo kumshirikisha Alikiba, lakini Diva alitaka washabikie wote watu wawili, Diamond pamoja na Alikiba. Diamond akaona huu ni ujinga bwana, akaamua kuchapa mwendo kivyake, au sio? Ndo kutoelewana kukaanzia pale. Kwa hiyo kila mmoja ana sababu zake. Kikubwa ambacho sasa hivi kakifanya mwanadada Diva na ameoga matusi kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua Tanasha Donna Oketch kaachana na Diamond, au sio? Na juzi hapa ametoka kuzungumza kuhusiana na penzi lake kuvunjika, ilikuwa kuwaje, Diamond alimchoka, sijui akafanya fanyaje na mambo mengi kadha kadha. Sasa tunakumbuka Diva ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alimwambia mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba oya, changamka hapo nasalitiwa. Unaona kipindi kile ambapo Diamond anatoka Kigoma akiwa yeye pamoja na timu yake kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye mziki wa Bongo Flava, ambapo pale njiani Diamond aliweza kufanya interview na waandishi wa habari na kuweza kufunguka hayo mambo kwamba Diva alinyimwa kazi Wasafi ndio maana anamchukia. Kwa hiyo Diva baada ya kusikia akafunguka mambo mengi kweli kweli, ndo akaanza kuposti Rosie, akamposti sijui nani, akamwambia na Tanasha Donna Oketch kwamba oya Tanasha unaibiwa hapo, changamka bwana uondoke. Tanasha Donna Oketch akajibu kwamba hili penzi ni unbreakable, au sio? Kwa hiyo kulikuwa na majibizano jibizano fulani hivi. Sasa kitu cha ajabu ambacho leo Diva kakifanya ni kwamba kachukua picha Tanasha alafu akaiposti pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa sijajua nini ambacho anakimaanisha, lakini kamchukua Tanasha kumtangaza kama yani amechukua Tanasha kama ni picha ambayo iko maalum kwa ajili ya kutangazia biashara yake. Kuna biashara yake hivi ambayo anaitangaza hapa na inaitwa Shopat Diva, au sio? Yani issue nzima ya outfit, anasema sijui ni nini, nadhani ni issue ya mavazi na nini na outfit yote, makeup na nini na vitu kama vile, au sio? Kwa sasa amemchukua Tanasha Donna Oketch alafu akamposti. Kikubwa ambacho amekipata au kikubwa ambacho amekiambulia ni kwamba yani ameoga matusi kama ana akili nzuri. Yani kuna watu wamemtukana kweli kweli huku kwenye page yake ya Instagram. Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba hivi ni mimi nimeona hiyo posti au naota? Unaona? Anasema hivi ni mimi ndo nimeona hiyo posti au naota? Kuna mwingine hapa anasema hivi wewe kweli Diva una akili kweli wewe? Sasa ni nini hapo kumtafuta mwenzako ubaya? Unajua? Unakumbuka Diva pamoja na Diamond azivi. Alafu Tanasha Donna Oketch ni mpenzi au ni ex wa Diamond. Kwa maana yake sasa hivi anaamua kumchukua Tanasha Donna Oketch kwa ajili ya kumuumiza Diamond. Unajua zile kwamba Tanasha sumachana na Diamond, sumachana naye kabisa, njoo huko. Maana yake ni kwamba sasa hivi Diva anaanza kumsogelea sogelea Tanasha ili awe shabiki yake, sijui tu anamtangazia biashara sijui nini, lakini ndo hivyo Tanasha Donna Oketch yeye kaposta picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha kapendeza kweli kweli, lakini Diva kaichukua na kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram alafu na kusema kwamba ni issue nzima ya outfit na nini, waone hiyo Shopat Diva, au sio? Komenti zingine hapa hivi nasema kwamba umeona unapitwa kule upande wa pili hapakwepeki, au sio?
Anasema kwamba bwana we Diva, anaonekana kabisa umepitwa na vitu bwana. Kuna vitu ambavyo unataka kuvifanya lakini unapitwa kwa sababu humshabikii huyo mtu. Kwa hiyo anasema kwamba umeona tu umepitwa, sasa hivi umeamua kwenda kwa Tanasha Donna Oketch ili mradi tu sogee sogee kule upande wa pili uongeze timu. Unajua tena sasa hivi Diva hapatani na Alikiba, au sio? Maana yake ana msanii mmoja tu ambaye anamshabikia, ni Harmonize peke yake. Lakini Alikiba aliweza kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza na hataki kuyaweka hadharani kwa sababu akiyaweka hadharani kuna watu wengi ambao watahuzunika. Sasa sijui ni nini, sijui alikamatana uchawi, sijui alifanyaje, labda alinyimana pesa, sijui nini. Lakini yote na yote ni kwamba Diva pamoja na Alikiba sasa hivi hazihivi. Sasa huyu hapa anasema kwamba umeona unapitwa bwana, umeamua anasema kwamba umeona unapitwa bwana, kule upande wa pili hapa kwepeki, au sio? Maana yake ni kwamba kule kwenye timu ya Diamond hapa kwepeki. Sasa hivi ameamua kumvaa Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine akasema kwamba du, leo bwana mimi siamini kama kweli wewe umemposti Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine akasema kwamba Wasafi ndo wameshika msosi bwana, inabidi tu kula. Unaona, anasema kula bwana, Wasafi ndo wameshika msosi. Unaona kwamba wewe shabikia tu kwa sababu Wasafi ndo kila kitu hapa mjini, au sio? Anasema kwamba wewe kula tu kwa sababu Wasafi ndo wameshika msosi. Kuna mwingine akasema kwamba tunahitaji kolabo bwana kati ya Harmonize pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwamba tunahitaji kolabo kati ya Harmonize pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine akasema kwamba du, na bado bwana dawa itakuingia mpaka utambue tu kwamba Wasafi ni baba lao, au sio? Anasema kwamba we subiri tu, dawa itakuingia mpaka utambue kwamba Wasafi ni baba lao. Kuna mwingine akasema kwamba shobo za nini wewe, hebu tulia bwana, umeona hauna posti zingine tofauti na hiyo. Unaona kwamba unaanza shobo shobo za nini, hebu tulia bwana. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hivi tu utasikia Tanasha Donna Oketch ndo msanii bora kwako. Mjinga kweli wewe mlama. Kuna mwingine akasema kwamba du, ondoa hiyo picha Diva kabla sijachukia. Unaona, huyu ni shabiki wa Tanasha Donna Oketch. Manake ameuvaa uhusika alafu akamwambia naomba uondoe hiyo picha la sivyo nitakasirika. Kuna mwingine akasema kwamba tutakuita tu WCB bwana, ni kama maji usipoyaoga lazima uyanywe, au sio? Anasema kwamba tutakuita tu WCB ni kama maji usipoyaoga lazima uyanywe. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba du, jamani mimi naona dunia inaenda kasi kweli kweli. Leo Diva ameanza kumposti ex wake Diamond, kuna nini chaja? Kuna mwingine akasema kwamba sawa kabisa madam. Kuna mwingine akasema kwamba du, nimefurahi sana kumuona Tanasha Donna Oketch kwa Diva. Tunahitaji sasa kolabo kati yake pamoja na Harmonize. Kuna mwingine akasema kwamba du, wakina fulani hawana habari duniani, imetaharuki, wenzetu bado wanakaa uchi, ya Rabi tusamee. Unaona kwamba wakina fulani hawana habari bwana, dunia yote imechafuka lakini wenzetu bado wanakaa uchi. Anasema ya Rabi Mola tusamee. Sasa sijui Tanasha Donna hapo ndio kakaa uchi, I don't know. Kuna mwingine hapa akasema kwamba wakati tupo katika wakati mgumu, wewe Diva bado unatafuta mashabiki, bado unatafuta watu wa kuwashabikia, kweli hauna maana. I say comment za watu ni nyingi mno, lakini mwenyewe nimefurahi kuona Diva amemposti Tanasha Donna Oketch kwenye page yake ya Instagram. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.